Safari za mama hasa Royal Tour. Royal Tour imeitambua dunia mzima, imejulia, imeitambua Tanzania. Unajua mara nyingi ilikuwa ukienda Ulaya wanakuambia "I'm coming from Tanzania, but no. Is it Kenya?" Ina maana wengi walikuwa hawaitambui Tanzania. Unakwenda katika mikutano ya kimataifa, anasema, "Where is Kilimanjaro? I think Kilimanjaro is in Kenya." Halikuwa hawatambui kama Mount Kilimanjaro iko wapi, iko Tanzania. Unapanda KLM, anakwambia, "Come to Tanzania, come to Kenya and visit Ngorongoro, Serengeti and Zanzibar." Hivyo Royal Tour hii mama imeifanya dunia kuitambua kama mlima Kilimanjaro uko Tanzania, Ngorongoro iko Tanzania, pamoja na Zanzibar iko Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa, na ndio maana hata watalii wamekuwa wengi sana, wamekuja, maanake mpaka sasa hivi tunahangaika na kutafuta mahoteli. Lakini vile vile wabunge, mawaziri kwenda nje imetupa faraja kubwa. Tumepata rais wa mabunge ya dunia Dr. Tulia Ackson. Na maana yeye anapokwenda dunia, na maana inaitangaza Tanzania kuwa rais wa mabunge ya dunia ametoka wapi? Ametoka Tanzania. Hivyo nalo ni heshima kubwa. Lakini la pili, makamu wa rais wa muungano wa utalii duniani WTO amepatikana kutoka Tanzania, Angela Kairuki waziri. Ndio hivyo lazima tutambue kama tunaheshimika sasa hivi. Lakini vile vile ndugu lile amekuwa makamu wa rais wa mabunge ya Afrika. Hivyo tukifanya hivi kwa bidii zaidi, Tanzania kwa jina lake na heshima yake tunapata marais wadogo wadogo wanapatikana. Lakini kuna nafasi za secretariat, bila kuitangaza nchi yako secretariat huwezi kuipata. Hivyo kwenye safari zetu zimezaa matumaini, zimezaa faida kubwa. Maanake imejipromote yenyewe, imejimarket wenyewe katika safari zetu hizi. Tunashukuru sana Tanzania, miaka ya 60 tulianzisha viwanda vikubwa sana. Viwanda vya korosho, viwanda vya mafuta ya kula, viwanda vya nguo textiles. Tulikuwa na viwanda vya mbalimbali tulikuwa navyo. Lakini tukaingia katika uwekezaji ambao haukuleta mafanikio mazuri. Ni imani yangu Tanzania yenye mabadiliko ya viwanda inawezekana, kwa vile watu sasa hivi na Watanzania wenyewe tumeamka vya kutosha. Tutakuwa na mikataba mizuri ya kisheria. Mama anasimamia sana sheria ya mikataba ili ikienda vizuri, maana ameweka Wizara ya Uwekezaji. Maana yake ni nini? Tunapotaka kuwekeza kutakuwa na sheria ambazo zitakwenda rafiki kwa ajili ya nini? Ya uwekezaji wa viwanda. Na vile vile kusimamia viwanda vidogo vidogo vya ndani. Tukisimama na vya nje tu, watu wa nje atakuwa na vya ndani, hao vijana wadogo wadogo watakaona. Na imani kubwa sana katika uwekezaji huu utashirikiana na vijana katika uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo. Huwezi kuwa leo hata kidogo kanga, hata kanga tunaagizia nje, hata pini tunaagizia nje, hata toothpick tunaagizia nje, kitu ambacho haiwezekani. Hivyo viwanda vidogo vidogo vya ndani watufundishe Watanzania. Kwa mfano leo unaagiziaje kitanda China wakati mbao ziko Tanzania? Unaagiziaje kiti Uturuki wakati mbao ziko Tanzania? Hivyo tukishirikiana katika uwekezaji mkubwa wa viwanda tutaleta mapato makubwa na kutumia raw material zetu za ndani katika uboreshaji na kufanyia processing. Tukiprocess viwanda vya korosho ndani, cha kwanza ajira itakuwa Tanzania, lakini la pili uchumi utarudi nyumbani, lakini la tatu yale ma product by product itasaidia katika masuala ya nani kama vyakula vya wanyama, vitu kama hivi.